Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Kwa kawaida kila mtu anafahamu nini maana ya mvua, ambapo matone madogo madogo au makubwa hushuka ardhini, muda mwingine hushuka mawe madogo ya barafu yakitokea angani. Je, umewahi kufikiri kuwa badala ya kushuka matone ya maji ardhini vinashuka vitu vingine kabisa kama vile panya, samaki, chura na wanyama wengine? Bila shaka ni jambo la ajabu samaki kushuka toka angani mpaka ardhini, yani hii inaitwa mvua ya samaki. Matukio haya hutokea sehemu mbalimbali hapa duniani, kwa mfano katika nchi ya Sri Lanka na Mexico. Kwao ni vitu vya kawaida. Hebu twende tukaangalie chanzo cha mvua hizo. Mimi ni Roda Makama. Wataalamu wa masuala hayo wanaeleza kuwa mvua ya samaki hutokea wakati ambapo upepo mkali unatokea juu ya maji ya kina kifupi na hivyo kusababisha mzunguko wa maji unaovuta karibu kila kitu kilicho ndani ya maji, ikiwa ni pamoja na samaki, vyura, nyoka na wanyama wengine. Viumbe hawa wa majini wanaweza kusafirishwa kwa masafa marefu kwa kushikiliwa na mawingu hata baada ya ule mzunguko wa maji kuisha. Utafiti mwingi uliofanywa na wanasayansi uligundua chanzo cha mvua hizo, ambapo kilitajwa ni kimbunga na maji. Kimbunga kinapotokea baharini basi hubadilishwa kuwa dhoruba kali ya maji. Samaki waliopo juu ya uso wa maji, vyura, kasa na kaa huvutwa na upepo mpaka juu ya anga. Viumbe hao huruka pamoja na kimbunga kisha hubaki angani hadi kasi ya upepo itakapopungua. Wakati kasi ya upepo inapopungua polepole, basi vitu vyote huanguka chini na maji ya mvua. Kuna kisa cha wakazi wa kijiji kimoja magharibi mwa Sri Lanka ambao walishangazwa na kufurahishwa walipoona mvua inanyesha ikiwa imeambatana na samaki wadogo. Samaki hawa ambao walikuwa katika hali nzuri ya kuweza kulika, wanaaminika kuwa walibeba kutoka kwenye mto kwa upepo mkali. Wanakijiji hao wa wilaya ya Chilawi walisema kuwa walisikia kitu kizito kikianguka na wakapata samaki wengi wenye uzani wa kilo 50. Hili si tukio la kwanza la aina hii kuwahi kutokea Sri Lanka. Mwaka 2012 kulitokea kisa cha mvua ya viumbe wa baharini wajulikanao kama kamba ambao huliwa. Wakazi wanasema si mara ya kwanza kwa mvua ya samaki kuwanyeshea. Mvua ya samaki ilinyesha huku viumbe hao wakianguka kwenye mashamba, barabara na paa za kijiji hicho. Baadhi ya samaki hao wenye urefu kati ya sentimita 5 mpaka 4 walikuwa bado wako hai na walitiwa kwenye ndoo za maji na wanakijiji waliwatumia kama kitoweo baadaye. Hii ni mara ya tatu kwa tukio kama hili kufanyika huko Sri Lanka, ingawa katika maeneo tofauti. Kando ya ile mvua ya prauni ya mwaka 2012 kusini mwa Sri Lanka, mvua ya kimondo nyekundu na manjano ilionyesha mwaka huo huo, tukio ambalo bado linachunguzwa na wanasayansi wa Marekani na Uingereza. Wenyeji wengi wanaamini kuna sababu za kidini badala ya kisayansi zipo nyuma ya tukio hilo lililofanyika katika mji huo mdogo. Kulingana na nadharia, kulikuwa na kasisi Mkatoliki aliyeishi Yoro kutoka mwaka 1856 hadi mwaka 1864. Alipoona watu wakifa kwa njaa, alitoa sala fupi kwa Mungu ili awape chakula. Na mwisho wa kipindi chake cha maombi, muujiza huu ulitokea.
Kwa hivyo, kwa hadithi hii, baada ya kuhani kumaliza sala yake, dhoruba ikaja na samaki wakaanza kuanguka kutoka mbinguni. Na tangu wakati huo mvua hii ya wanyama imekuwa ikitokea kila mwaka katika mji huo mdogo. Walakini jambo hili huko Yoro ni maarufu, kwani watu wanaweza kupima wakati mawingu yatakapoleta samaki. Wanasayansi wengi wanaamini kimbunga kinachoishia majini husababisha mvua za chura na samaki. Kulingana na rasilimali ya hali ya hewa ya mwaka 1997, kimbunga huundwa juu ya ardhi na kusafiri juu ya maji. Vimbunga vya aina hii vina nguvu kuliko vile vinavyoishia ardhini. Mvua ya vyura ilinyesha huko mji wa Kasasi mwaka 1873 na wanasayansi wa Marekani walisema kuwa mvua hiyo imesababishwa na kimbunga au dhoruba iliyotoka majini. Juni 7 mwaka 2005, maelfu ya vyura walinyesha Odzaki, mji mdogo ulioko kaskazini magharibi mwa Serbia. Mtaalamu wa hali ya hewa alielezea jambo hilo kuwa si la kawaida, kwa sababu upepo mkali uliofuatana na dhoruba ungeweza kuchukua vyura hao na kuwapeleka angani. Mwisho wa Februari 2010, wakazi wa Lajaman, mji mdogo wa Australia, waliona mamia ya sangara wakishushwa kutoka angani. Wakazi wa maeneo hayo walikuwa wakizunguka kila mahali kuwachukua samaki hao. Aina zote za viumbe zimeripotiwa kunyesha, pamoja na nyoka, minyoo, kaa, lakini samaki na vyura ndio kawaida. Viumbe hao wanaposhuka ardhini huwa ni hatari, kwa sababu inasemekana wengine huvunja vioo vya magari na athari nyinginezo. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe chaneli yetu. Mimi ni Roda Makama.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.